Hapa nahamasisha watu waje tumchague Bo Fally, sababu Fally ndo mtu mwenye atapeleka Ebondo mbele. Vijana watafurahi, wazee watafurahi, wamama watafurahi, watu wote watafurahi kwenye uongozi wa Fally. Kwa hiyo tunawaalika jameni, njooni mchague namba 2, namba 2 ndo Fally, namba 2 ndo Fally, nimero 2 Fally, chakole Fally, Fally eto president. Oto ataka tongozi mono miula ebele, mono muula wa 2024 mpaka 2026. Karibuni jameni, piga kura namba 2.
Asanteni sana ise. Neno moja, naona unabana kitu hapo. Unabana namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1.
Yeah.
Kwa nini unapenda sana namba 1?
Ndo kiongozi mwenye maendeleo na mwenye haki na mkweli kwa kila kitu. Kabadilisha mambo mengi sana.
Kama mambo ipi yenye wewe mwenyewe ulitazama ukaona?
Ya kiupekee nikisema kwa siku zilizokuwa za nyuma hapo tulikuwa tunaibiwa sana pesa. Tulikuwa tunaweka pesa zetu, hatujui tunaweka pesa ngapi, hatujui pesa zinaenda wapi, lakini kwa sasa hivi tunaweka pesa alafu tunakuwa na uhakika pesa ilifika, na wakitoa ripoti unajua kwamba pesa inafika, unajua kwamba imefika, na zile pesa mpaka sasa hivi zipo kwenye mfuko karibia 18,000 za dala, ambazo kitu ambacho tulikuwa hatujawahi kukiishi, yani kukiishi hapa Des Moines.
Ndio.
Yeah.
So neno moja la kumwambia.
Mimi namwambia Mungu amsaidie, namtakia kila laheri, ashinde tena kwa kishindo ili tena aendeleze, atupatie maendeleo kama yale ambayo aliishia kwa muda ambao anautetea.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Bia Ombe Bolembo Mwijaku.
Tuko na Mjaku hapa. Asanteni lakini asante kwa muda wako.
Okay, asante.
Shukrani. Ndugu mabibi na mabwana, huyu ni mtangazaji wenu Alobo Vibe kutokea TV Alobo Vibe. Na leo ni siku furaha sana, leo ni siku ya uchaguzi. Hebu tazama jinsi watu wanajaa pale. Angalia wamama wako na sign pale. Hebu nifuate kidogo nikuoneshe kwa taratibu. Yeah, au ni mzee hapa. Papa, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaona uchaguzi utaendaje leo?
Naona uchaguzi utakuwa sawa.
Utakuwa sawa?
Ndio.
Unaamini nani?
Ah.
Aone anafurahi pale. Tembea kidogo nitaonyesha kwa taratibu tu pole pole. Papa, nakuona uko kimya sana, unaendeleaje?
Tupo kabisa, tunaona shamra shamra za uchaguzi, tuko tunachagua Wabondo kama serikali. Si unaona tuko kwenye line hapa, polisi ipo pale. Alafu hii naona ni safari ya kwanza kuona uchaguzi kama huu.
Kwa upande wako kuona uchaguzi wa hivi unaonyesha mabadiliko au bado unaonaje kwa upande wako?
Kwanza mimi naogopa.
Unaogopa?
Kama hii ni mutualite, sio vitu ambapo tunachagua vitu vya siasa au vitu vya shirika.
Na shirika.
Hivi ni vitu vya mutualite, familia. Lakini tunaogopa tukiona polisi nyuma na tena tukijipanga kwenye foleni. Yeah.
Sasa hapo mnasikia gisi mzee alivyosema, yani anaogopa sana kuona jeshi au kuona polisi hapo hapa. Tazama, hebu nifuate kidogo hapa tuangalie watu wengine. Naona hapa kijana anapendeza sana. Kijana, unaendeleaje?
Niko poa kijana.
Uchaguzi wa leo unaufikiriaje?
Natumania mambo mazuri yatatokea hapo mbele.
Mambo mazuri kama ipi?
Ya kuchagua kiongozi bora
Kiongozi bora nani kwa upande wako?
ambaye atatokea.
Kwa upande wako nani?
Kwa upande wangu, hayo ni siri yangu.
Ni siri yako, hakuna shida. Sasa tutembee polepole kijana, tu onyesha watu gisi watu wanaendelea kule. Yeah. Yaani kwa uchaguzi hapo wanachagua. Hebu nifuate kidogo tuulize mzee maswali hapa. Mzee, unaendeleaje hapo?
Tuko sawa.
Nakuona unapendeza.
Ndio, nashukuru sana.
Ya, naona hapo uko kwenye uchaguzi unajipaka kiti cha kwanza.
Ndio.
Unaamini aje ipi atatokea hapa?
Tunasubiri matokeo tu.
Unasubiri matokeo?
Ndio.
Unaamini nani atapita?
Sijajua, yote kwa Mungu.
Kwa upande wako wewe unaamini nini?
Mimi naamini uchaguzi utakuwepo na ule mshindi atakuwepo tu na tutamjua.
Tutamjua, wao mjui?
Bado sijamjua.
Mzee, tuibie siri, unamjua?
Ha?
Unajua atapita?
Namjua.
Ni nani?
Ni siri yangu.
Tazama wazee hapa wana vichwa kuongea ise. Ila sijui utasemaje. Mko na Alobo Vibe kwenye uchaguzi wa Mabondo Des Moines, Iowa. See you around. Kwa hiyo watazamaji wa Alobo Vibe TV, jinsi nilivyowaambia, tazama watu wanajaa sana. Hii ni uchaguzi mmoja hatari sana. Tutazidi kuuliza watu maswali kuya kwa nifuate hapa. Unaendeleaje?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Je, uchaguzi wa leo unaona nani atapita kwa upande wako?
Uchaguzi wa leo yeyote.
Ile Mungu anatuandalia
Kwa upande wako Mungu anakuandalia nani?
ule ule Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Yes.
Na wewe vipi, unasemaje hapo?
Salama.
Salama. Kwa jina?
Leontina.
Leontina. Unaamini nani atapita leo?
Fally Ipupa.
Kwa nini Fally?
Ni ule ule.
Tunampenda yule. Unampenda gisi yako au utampenda kwa matendo yake?
Kwa matendo, kwa matendo.
Fresh sana kusikia hivyo. Anyway, tembea pole pole hapa tuulize watu. Brother, unaendeleaje? Uko shwari? Huyu hapa hapendi. Acha tuende huko. Naona wengine hawapendi. Mama, unaendeleaje?
Salama.
Naona uko kimya sana mama.
Hapana.
Kwa uchaguzi wa leo unaona kutakuwa fujo au kutakuwa usalama?
Hapana, kutakuwa kimya kabisa. Yaani tunashukuru Mungu juu na walinzi wako hapo nje.
Yeah. Asha leo naamini huu ndio uchaguzi wa kwanza tunakuwa na polisi. Kwa nini hivyo?
Yaani hii turu ni hatari, tunashangaa, si wote tunashangaa. Hatujui kama ni nini. Lakini hatushangaza kabisa. Yaani ni moto, hii turu ni moto. Hakuna kuzembea.
Mnasikia hapo watazamaji wa Alobo Vibes TV. Uchaguzi wa leo ni moto kama moto. Tembea polepole na mimi, tuulize watu wengi ili wazidi kujua kile tunafanya hapa. Alobo Vibes TV. Maendeleo ngalike naendelea mpaka hivi watu tazama nyuma yangu. Yaani ni sijui leo ni nini. Hebu onesha watu kule, onesha. Kisi watu wanajaa Des Moines Iowa. Yaani Des Moines Iowa ni hatari sana. Wabembe wanajaa sana. Na leo ni siku ya uchaguzi. Yaani hapa hakuna kulala, hakuna mwenye atalala leo. Tazama pole pole nifuate. Anko, unaendeleaje? Nakuona hapo navaa kitu cha rouge, unaendeleaje?
Ah, salama amani.
Uko salama?
Fada professeur.
Nani atapita leo? Unaamini nani?
Amina Fally Ipupa.
Fally Ipupa.
Dikar pele mve.
Kwa nini unapenda Fally apite?
Oh, anapenda vijana. Na vijana ndo maendeleo. Wazee kweli maendeleo kwa ushauri. Lakini sio vizuri sana kutia wazee mbele, hapana.
Okay, asante sana, nashukuru sana. Yeah. Tutazame polepole huku. Tuangalie. Nauliza mama hapa, mama unaendeleaje?
Niko sawa.
Naona leo unashirikiana na sisi pamoja katika uchaguzi wa leo wa watu wawili, Pastor Job na Fally. Unaamini nani atapita?
Sina hivyo kupita ni roho yangu tu.
Roho yako ndio itapita?
Roho yangu ndio nitapenda yule mwenyewe utapita.
Nani unapenda?
Sipendi mtu.
Haupendi mtu?
Mimi sipendi mtu, nikifika ndio nitampenda. Nikipewa karatasi kwenda vote kule ndio nitapenda.
Ndio utampenda, lakini sasa hivi una na roho.
Bwana.
Sasa asante sana. Mlivyosikia hapo mama, yeye mwenye atapita kwa roho yake. So ila sijui anamaanisha nini hapo. Hebu tembea huku. Tazama kisa watu wanangaa hapa, na huyu hapa tuko na mtu wetu mkubwa sana anaitwa Samuel. Unaendeleaje papa?
Salama mzee wa kazi.
Nafurahi tena kuona.
Kama kawaida.
Leo unaamini nani atapita leo?
Tutaangalia gisi gani vitavyoendelea na kitu tuko pamoja kweli.
Tuko pamoja.
Yes, sir.
Shukrani.
Kama kawaida.
Alright, tutembee pole pole. Watazamaji wa Alobo Vibe, tazama hapa kampeni kubwa kwenye siku ya uchaguzi. Kampeni hapa papa anapiga mwenyewe. Angalia papa, unaendeleaje? Acha kimbia kamera, unaendeleaje?
Bibele.
Tazama hapo, hapo naambia Bibele na maisha namba 2 ndio mchaguzi wake huyo, anaitwa Fally. Ndio hapo naambia watu wa mama pale, nawaambia namba 2 ili waelewe namba 2 ni nini? Ni Fally. Tuendelee pole pole huku. Nifuate. Alo papa, naona unapendeza.
Napendeza sana leo kwa sababu ya uchaguzi.
Kwa sababu ya uchaguzi.
Ndio, tuko kwenye uchaguzi wa
Pastor Job na Fally.
Pastor Job na Fally.
Ndio.
Na tumekuja kuwachagua na tuna matumaini ya kwamba lazima mmoja awe mshindi.
Nani atapita?
Mategemeo yangu huenda tutaongozwa na yule aliyekuwa Pastor Job.
Unaona mimi Pastor Job ndiye atapita?
Naamini na ikiwa Fally atapita ni sawa, kwa sababu wote ni watoto wetu, hatuna shida yoyote.
Fresh sana, nafurahi sana kusikia hapa.
Ndio, na wote atakayepita tutatumika nao.
Asante sana.
Atakayepita tutakubali kutumika naye, lakini lazima watu wao wataratibu tena. Watu wao wataratibu.
Asanteni yenu. Mnasikia hapo kwa mzee? Unaendelea papa, naona uko mwendo mwendo.
Naenda nyumbani.
Unaenda nyumbani?
Yes, na Fally.
Nani atapita kwanza? Fally?
Yes.
Sawa sawa, tunasikia hapo. Anyway, nifuate polepole huku. Naona hapo anko yangu naye yuko kwenye uchaguzi wa leo. Unaendelea anko?
Niko sawa.
Uko salama?
Niko salama.
Unaamini nani atapita leo?
Fally.
Fally. Kwa nini Fally?
Fally ameendelea mazuri. Anaendelea mazuri.
Mnasikia hapa na maendeleo mazuri. Anyway, tutatembea polepole. Salama.
Yes.
Naona hapo unapiga mambo ya bebe tu.
Yeah, hii hapa.
Waoneshe, waoneshe. Ilikuwa bebe.
Kali kali kali.
Kwa uchaguzi wa leo unaona tofauti uko wapi?
Hakuna utofauti, ni Pastor Job tu.
Pastor Job.
Ya kwangu. Ya.
Unaendeleaje papa?
Naendelea mzuri baba.
Unaona tofauti wa leo uko wapi?
Naona leo kipindi cha nyuma zamani, kwa miaka iliyopita, miaka mbili ya nyuma kulikuwa na utaratibu mzuri sana. Lakini naona seni ya leo walishindwa kupanga mipango mzuri. Watu wako juu juu, watu hawajiheshimu, watu wanapita mbele mbele ovyo ovyo na watu wanasema ovyo ovyo. Ningelomba kama ikiwezekana mwaka ujao mwingine isiwe hivi. Watu wa serikali tusaidie sana kwa utaratibu wa uchaguzi wetu wa kamati na heshima. Baba, hilo ndio napenda kusema tu, kwa ingi tusaidia sana. Asante sana.
Asante sana kwa ushauri wako. Mnasikia hapo jinsi alivyosema uchaguzi wa leo kuna fuyo sana. Yaani watu hawajielewi. Na hapo wanabadilisha mpaka mkao wao wa uchaguzi. Mpaka wataanza kuita majina leo. Tazama jinsi watu wanatia fuyo, wengine yaani leo ni hatari sana. Sielewa. Tutembee pole pole. Salama. Unaamini nani atapita leo?
Sijajua. Sijajua nani atapita leo, lakini yeyote ambaye atapita na ni president wetu.
President wetu. Nije hapo papa, naona kwa kimya. Unaendeleaje?
Oh, salama, uko wapi?
Salama, nafurahi kuona.
Uko sawa?
Ya, kwa uchaguzi wa leo unaona tofauti uko wapi?
Kwa uchaguzi wa leo nani atakayepita?
Utofauti na ule uchaguzi wa kale wa zamani.
Uchaguzi wa leo na watu wengi.
Ni vizuri ni vibaya?
Vizuri sana. Kuna changamoto lakini vizuri sana.
Na kwa leo naamini nani atapita?
Yule ambaye Mungu atambariki na watu watamchagua sana ndo atakayepita.
Kwa upande wako unafikiri ni nani?
Sijajua kabisa, ni kama 50-50.
Asante sana kwa hiyo. Sasa hebu tazama hapa tuko na vijana wanapiga, yani wapiga kura sana leo. Fally Ipupa, Fally Ipupa number 1, Dimoi. Unasikia hapo Dimoi leo ni hatari, vijana wana furaha zaidi sana. Yaani wana zaidi ya furaha, furaha kwa furaha. Na viti bado wakala ngongwa viti pale. Leo ni hatari leo. Tazama vijana hapo wanafurahi furahi.
Fally Bomaye, Fally Bomaye.
Unasikia hapo vijana, yani leo ni propaganda au leo ni nini? Sielewi. Kile kitu kile niliwaambia njoo kinaendelea leo. Tazama kisa wako unapatiana watu makura, hizo zote ndio makura hapa, inabidi mtu andike hapa. Unaona? Tuone mfano wa kura. Njoo hapa unaandika namba yako na basi, njoo kura hapo ya leo. Kura yako hiyo. Anyway, nipate kidogo tuangalie. Ya, yani hapa kote hivi wako napakiza makura, kijana pale wako napakiza kila mtu moja moja. Ila nina swali moja kumuuliza, sijui kama wanaangalia miaka au aje. Acha nimuulizie. Na lalamika. Oya papa, unaendeleaje?
Salama wa.
Nafurahi kuona.
Asante sana.
Kwa kura leo unafikiri nani atapita?
Watu ni wengi, nafikiri baadaye ndo tutajua matokeo.
Eh?
Baadaye ndo tutajua matokeo.
Kwa sasa hivi hafikiri?
Bado.
Bado. Ni hatari sana.
Unapenda koji? Uko sawa?
Niko mkazi.
Oh, ndo sawa.
Yeah, anyway, tazama dada yangu anapendeza sana leo na wako kwenye uchaguzi wa leo. Leo ni hatari sana. Unaendeleaje dada?
Salama salama.
Nakuona uko kwenye uchaguzi wa leo.
Tuko kwenye uchaguzi hapa. Ni hatari.
Roho yako inaisha kwambia nini?
Roho yangu inaniambia nitachagua moja hapa nimesha.
Chagua nani? Toboa siri.
Hapana, ni siri yangu.
Eti ni siri yako, siri ni watu wawili tu.
Hapana, ni siri yangu mwenyewe.
Unasikia hapo aise, ni hatari sana. Watazamaji wa Alobo Vibe. Yaani leo ni jasho kwa jasho, sorry. Yeah, yani leo ni hatari sana aise. Leo ni hatari bro. Leo ni hatari sana. Papa, unaendeleaje?
Mimi nahitaji polisi we hapa.
Unahitaji polisi akwe wapi?
Hapa hapa tulipo.
Polisi ako pale hivi.
Waite waje hapa ma.
Yaani waite?
Nasikia baba? Wanatusumbua sana vijana. Kwa hiyo tunahitaji vijana wao walio hapa wanatusumbua. Kwa hiyo tunahitaji polisi awepo hapa ili tupate utulivu. Sawa baba?
Sawa, nashukuru.
Mbula Sadiki.
Yaani hapana, ikede. Unasema aje? Hata hivyo. Una swali?
Ya, halo.
Bwana mambo.
Nafurahi kuona uchaguzi wa leo na uchaguzi wa kale tofauti unaonea wapi?
Ni kwamba waachane madaraka, ni kwamba muhula moja achia mwingine, mwingine achukue. Watu washakuwa wengi, watu ni wengi mno.
Mwingine achukue. Watu wameshakuwa wengi sana.
Mmoja anachukua, mwingine anaachia mwingine. Ni vizuri zaidi ndo watu wanaenda, ni utaratibu, unasikia?
Ndio mimi nakuwa madaraka.
Ndio.
Yeah.
So kipi cha kuambia wenye wako nagombea leo?
Wewe wanagombea ni kuambia kwamba changamoto, unasikia? Unaona hapa kulipita uchaguzi wa Trump, amepitishwa na watoto wadogo tu. Ayo wa watoto wadogo tu, sio tena wazee wazee, hapana.
Ndio.
Watoto wadogo wanafanya mambo yeonde visalama.
Ndio.
Jo, sisi wazee miaka yetu imeenda, tunasukuma watoto waende mbele. Na waza hiyo ndo kitu kikubwa.
Ndio, shukrani sana. Asante kwa muda wako.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Sasa kwa majina unaitwa nani?
Sawa.
Naitwa Kanchili Kizenga.
Kanchili Kizenga.
Yes.
Kwa mazingira ya leo, uchangamoto kwa wapi?
Mbo changamoto kuhusu uchaguzi, uchaguzi uko sawa na yule ambaye atakayepita ndo kiongozi wetu.
So nani unapenda apite?
Kwa yule ambaye atashinda tu ndo apite, siwezi nikasema fulani apite ama nani apite, hapana. Yule ambaye atakayekuwa na kura nyingi ndo anapita, ndo kiongozi wetu huyo huyo.
So wewe yani haujui ulivote nani? Ulipigia kura?
Hiyo ni siri yangu bro.
Ni siri yako?
Yes.
Yaani wewe una neno moja la kuambia wenye wako na ugombania leo?
Mbo wenyewe wanagombania leo, niko naombea tu Mungu, kila mtu atapita kwa akishinda nani zile kura atapita, na niko naomba kwa yoyote yule ambaye atapita leo atuongoze vizuri bila matatizo, apende watu, apende vijana na uongoze vizuri tu basi.
Ndio, asante sana kwa muda wako.
Okay, thank you.
Alright.
Tunashukuru Mungu.
Nafurahi kuona. Nisikie tu unaitiwa jina gani?
Mimi naitwa Mchwe wa Chunda.
Mchwe wa Chunda.
Bila shaka.
Na leo tuko kwenye uchaguzi wa uraia wa Babondo Des Moines, Iowa.
Ndio.
So mabadiliko gani unaona leo?
Kwanza tangu uchaguzi uanze hapa Des Moines, huu ndo wa kwanza kwa kuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo pirika pirika zinachangamsha watu. Inafurahisha sana.
Inafurahisha.
Kweli kabisa.
So hiyo changamoto ya kufurahisha unaifurahi sana.
Bila shaka.
Bila shaka. Na neno moja la kuambia wenye wako nagombea leo.
Ni kwamba watulize monkari, sababu najua walio wengi wanahitaji mabadiliko. Hilo haliepukiki kabisa.
Ndio.
Walio wengi wanahitaji mabadiliko na watayaona mabadiliko. Ni hilo tu.
Asanteni sana.
Haya.
Unaendeleaje leo?
Niko fresh na nashukuru election yetu hii inaendelea vizuri sana. So sijui na wewe unasemaje?
Mimi sina la kusema, lakini kwa sasa hivi election watu wengi wako wanasema eti iko ngumu sana. Utasemaje we?
Yeah, inaweza ikawa ngumu kwa sababu gani? Sawa. So tuko tunaamna kule nani matokeo yanaweza yakawa tofauti.
Ndio.
Yeah.
Matokeo yanaweza kuwa tofauti.
Yeah, yanaweza yakawa tofauti kwa sababu gani? So hatuna uhakika wa nani wa haya matokeo.
Matokeo.
Yeah.
Oh, sasa asante sana kwa muda wako.
Okay, nashukuru sana.
Asante.
Yeah.
Aje?
Safi.
Uko sawa?
Tuko sawa.
Tuambie leo unaona interview inaendaje leo mazingira?
Mazingira yako sawa, tunashukuru sana. Mambo yote yako sawa kabisa.
Naona watu wanalalamika sana eti changamoto leo. Yaani ni hatari sana.
Ndiyo, inawezekana lakini sioni kama itasumbua.
Hauoni?
Ndiyo.
So neno moja kuambia wenye wako nagombea leo.
Naweza kuambia tu watu watulie, matokeo yapo vizuri na uchaguzi ulipita toka jana, leo tumekuja tu kumalizia.
Mnasikia uchaguzi umepita jana, leo tunakuja kumalizia.
Ndiyo.
Kwa majina yetu nani?
Majina anaitwa Elema Esonga, kinyozi mkuu wa Des Moines.
Ndio, hayo ndio majina yangu.
Asante sana kwa muda wako.
Asante sana pia. Nashukuru kwa kunioji.
Asante. Eka, uko wapi? Unaendeleaje?
Ya, mimi niko fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Oji Mwana Nzambe.
Oji Mwana Nzambe. Leo utachagua nani?
Mimi sijaona ambaye nitamchagua hapa. Sijamuona yani.
Hajamuona?
Ya, kifupi yani sikuchagua yani.
Hakuchagua. Lakini unakuja hapa.
Ya, nimekuja hapa. Sikuchagua kwa sababu sijaona ambaye ana vigezo mimi navitaja yani sijaviona.
So unahitaji nini?
Oh, mimi nahitaji mtu kwanza ambaye kwanza akwe kijana afu akwe na yani akwe na tabia nzuri nini mambo mazuri yani ambaye anaweza kaongoza babondo na wanaenda sawa ya vitu kama hivyo.
Tabia nzuri ni kama
Niongee kidogo. Sio hivyo bana. Sisi tunapenda ni hivi. Se wa garso uchaguzi kwa tunapenda nani mwenzetu mgarso apite. Mzee Aisha kwa mzee kila kitu hatumpendi tena, ndio kitu kilichopo.
Asante Asante.
hivyo. Yeah.
Matazamo yako ya leo unaonaje?
Naona everything is inaenda poa except pamoja wanakuja na fujo, wengine wako kimya, so tuna hapa tunasubiri tu majibu ya nani atakuwa president wa community.
Unaamini nani?
I can't say bro, I can't say, but tunaangalia mtu mwenye anaweza akaongoza vijana tomorrow.
Asante sana.
Na huyo mtu mwenye ataongoza vijana tomorrow ni mtu mwenye anapasha kuwa well educated, mwenye iko na family, mwenye iko na kila kitu ambacho wengine wanapasha wanaangalia wanasema yes, this is the right person. And that's what we are going with.
Ndio naamini kila mtu atafurahia huyo mtu.
Yes. I mean, alikuwa president in the past, alikuwa the president in the past, and I believe wakimchoose ata do the same thing.
Asante sana kwa muda wako kijana.
Hamna shida bro.
Yeah. Jambo jambo dada, unaendeleaje?
Salama, labda
Kwani tu. Kwa majina unaitwa nani?
Chantal.
Chantal kama Chantal. Yeah. Najua leo tuko kuchaguzi wa Bobondo Des Moines Iowa. Wewe unachagua nani?
Pastor Job.
Pastor Job. Kipi kiolema Pastor Job anaweza kuongoza?
Anajua kuongoza kwa sababu ni mtu mzima. Anajua anaweza fanya hiki, anaweza fanya hiki. Yeah.
Ndio. Na neno gani la uko nalo la kuambia?
Nakwambia na Pastor Job.
Yeah.
Nampenda, yani namwambia Mungu apite.
Mungu apite.
Yeah.
Unamwambia apite?
Yeah.
Nashukuru sana. Na pia kwa leo tuliona uchaguzi kulikuwa watu wengi sana zaidi ya 500. Na changamoto ilikuwa mingi mingi sana. Kama vile wewe unaona kitu gani kinaweza kurekebisha ili engine siku mambo yasiwe kama magumu kama haya?
Warekebishe fujo kwa sababu watu waliweka fujo sana kwa sikia leo.
Na wengine walifurahia hiyo fujo.
Hapana, sio kila mtu alifurahia fujo.
So vile wewe una huzuni sana.
Yeah, mimi sikupenda.
Bado hujalia?
Hapana, siwezi lia.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.
Yeah. Sasa namna gani wanaweza kurekebisha engine siku?
Tunasubiria matokeo.
Tunasubiri matokeo.
Ya, tuangalie ni mshindi kati ya watu wawili.
Wewe unaamini nani?
Kwa wote mimi nipo mzee.
Kwa wote?
Kabisa.
Vincent kama Vincent.
Mimi kama mimi, kwa wote kabisa.
Kwa wote.
Kabisa.
Neno gani la kuambia?
No, atakayekuwa mshindi basi atongoze vyema.
Aongeze vyema.
Atongoze vyema ya.
Asante sana kwa muda wako kaka.
Amani mzee.
Amani. Ya, hapo kwa gisi wako na Esau kwa sasa hivi kwa muda. Unajisikia aje?
Mimi najisikia bien parce que uchaguzi ni kitu cha kawaida. Dede uchaguzi yenyewe tuko afanya sio waseme ni uchaguzi wa pays ama wa nini, ni uchaguzi tu wa communauté. Kwa hiyo vyote vyenye vitapitikana humu ni vyetu. Kwa hiyo ule mwenye atapita na kuongoza tutaendana naye juu ndo mwenye aishapita.
Ndio neno moja la kuambia wenye wako nagombea leo.
Bebe kwa gombea leo, ule mwenye atapita aongoze selon gisi watu wanapenda, hapana yeye kujiweka kwa dikteta mu vitu vyenye havipashi. Juu kama uko unaongoza communauté natakiwa ukuwe na muda wa kujua nini unaweza fanyia communauté.
Ndio.
Hapana kuweka ile ba français basema pouvoir absolu, yani kila kitu uko unajilimbikizia wewe. Apare ya wewe hakuna vingine, hiyo sio sawa.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana pia.
Na swali moja kuuliza Fally, kwa uchaguzi wa leo kwa upande wako unajisikia aje?
Oui, election ilipita mzuri, mbo kila kitu iliisha mzuri, tunashukuru Mungu tulimaliza na Tunashukuru kwa matokeo yenye ilitoka leo na tutaendelea kuongeza effort kwa kugombea muhula ujao.
Kwa upande wako unaona kampeni ilishindwa sehemu gani?
Hakuna tukushindwa na campaign, ila batu yangu ba mingi balibarudisha kunyumba, balifunga mlango. Bangeingia mimi ningalikuwa mshindi. Balirudisha watu yangu ba mingi kunyumba bakuingia humo.
Oh, asante sana kwa hiyo.
Sawa, nashukuru.
Na neno la mwisho la kuambia mwenye akona gombea leo. Mwenye anapita.
Bo mwenye anapita namtakia kila la heri, aendelee na kazi ya mzuri, na akihitaji msaada wangu nitakuwa pamoja naye kumsaidia.
Asante sana.
Tuko pamoja muhimu.
Kisi mnavyoona hapa watu wanazidi kushangaa sana, watu wanabidi kufurahia. Je, pastor unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Vizuri kabisa.
Na najua hii mwaka ilikuwa changamoto kubwa sana ku
Waweze kutoa gari zenu kwa haraka ili wengine waweze kutoa kwa haraka.
Yeah. Tazama pale wewe mwenyewe, angalia watu wanafurahia sana, pastor anapita. Anyway, tazama hapa. Yaani leo ni furaha sana, pastor anapita, yeye anakuwa kiongozi, anazidi kuongeza nyingine miaka 2 hapa.
Ndio bwana.
Naona watu wanatabasamu. Kwa upande wako unajifeel aje, unajisikia aje leo?
Najisikia watu wananisamini kwa sababu nimewaomba kura na wamekubali kuja kwa wingi na wakanipa kura. Ni jambo la kunipa moyo kusema kwamba watu bado wanahitaji niwatumikie kazi. Kwa hiyo naamini kwamba mwaka huu nitajitahidi nifanye zaidi ili kwamba hawa watu nisiwavunje mioyo, kwa vile wamejitolea, wamenipa nafasi hii, ni kwamba na mimi niwe kwao mfanyakazi mzuri.
Ndio, nafurahi sana kusikia hivyo. Na pia na leo kulikuwa changamoto sana kuhusiana na uchaguzi wako. Ulikuwa unaona fujo itatokea ya kuzidia ile ilikuwa jinsi mwanzo ilianza?
Kidogo mimi tayari nimekwisha zoea watu wetu. Ninawajua wakati wa uchaguzi ukifika kuna watu ambao wanakosa nidhamu na sikutarajia mabaya. Nilijua kwamba itaishia vile na matokeo kila watu watakubali yale ambayo yatatokea.
Ndio. Na kipi kenye ulijifunza leo ili pengine wakati utabadilisha?
Kujifunza ni kwamba nimeona watu wetu ni jambo la kusaidia jamii. Hii miaka miwili yote ni jambo ambalo tutajitahidi kusaidia jamii waone kwamba uchaguzi wa jamii sio jambo la marumbano. Watu wawili kama wanajitokeza kusema kwamba watumikie jamii, watu wawe wanakuwa na subira, wale ambao ni wagombea wajieleze na mtu achague kulingana na vile amejisikia, si kwamba waanze masuala ya matusi, kugombana. Wakati mimi na Fally tuko hapa miaka hatujawahi kusozana na hatutazozana. Ni mambo ya kawaida na wote walielewa. Wakati mimi nilifanya interview na wewe, hapakuwa jambo la kumtusi wala yeye haja nitusi. Na hivyo ni jambo ambalo nitaomba watu wetu wajitahidi kuwa wavumilivu. Mtu akigombea wanamuacha. Kama hujataka mtu, mnyime kura yatosha, maneno haijafaa.
Sasa kuhusiana na vile niliona kampeni ya inyo mara kwanza wa Bondo wa Dimoni wanatia kampeni. Kwa upande wako kwa picha kule andika wewe ni mchaguzi bora, aona na ubaguzi. Na yeye pale wakisema tumemchagua. Lakini kampeni ilifanya wiki moja. Unaamini pengine wakati ukipewa nafasi kugombea itafanya hata miezi 3?
Sioni kwamba kwenda muda mrefu ndo kitu, kwa sababu watu wanarizika kwa neno moja ambalo utatumka. Na
hofu ya Mungu. Unaona, ni mtu ambaye anapaswa kukaa na sisi, alenga faa hivi 1 2 3, na mimi namsikiliza. Kwa sababu gani? Yeye haiko kama mimi, yeye iko na hali yake nyingine ya Kikristo. Unaona, nimepongeza sana huyu bwana kupita.
Asante sana. Asante sana kwa muda wako, nashukuru.
Nashukuru sana kwa pastor kupita. Mimi nashukuru.
Sasa nashukuru sana.
Yeah, mimi nashukuru.
Yeah. Na neno moja la kuambia pastor?
Maneno mengi nimeshamwambia tayari.
Ushauri tu, neno moja.
Ushauri ambao naweza ni kumshauria ni kusema kwamba tumefurahi kuona vile amepita na kura kama hizi. Hiyo ina maana kwamba utendaji kazi wake ni mzuri na jamii nzima ya Dimoi inampenda na inamwamini kuwa kwamba yeye atawaongoza mahali ambako kuna mafanikio.
Ndio. Naona mama hapa, mama pastor, neno moja la kumwambia pastor.
Nashukuru sana hivi anapita. Nashukuru kabisa. Yaani balala.
Kwanza piga
Mama anasema aje?
piga bizu.
Nashukuru hivi anapita. Na hii turu uchaguzi ya hii turu haikuwa mzuri kabisa. Lakini hivi anapita, tunashukuru Mungu.
Wife kamalizia pale. Baadaye.